Watu wengi wameenda kwa waganga kwa kudhani wamerogwa kwa sababu ya reflux acid. Walikuwa hawajui kama tatizo ni reflux acid, au wengine wameenda kabisa wakijua kabisa kwamba hospitali wameambiwa wana tatizo la reflux acid, lakini bado wameenda kwa waganga. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametumia dawa lakini bado hawajapata mafanikio. Lakini kinachowafanyisha waende kwa waganga ni kitu gani? Ni yale madhara au zile dalili za reflux acid ambazo wao hawaamini kama acid ndio ambayo inasababisha tatizo hilo. Dalili ya kwanza ni ile dalili ya kuota ndoto za kutisha usiku. Anaota mara yuko makaburini, mara kavaa sanda, mara anafukua maiti. Hawa watu ambao wana tatizo la reflux acid wengi wao huwa wanakuwa na dalili hii. Lakini mwingine ana kitu anahisi kimekaa hapa kwenye koo, lakini hata akimeza maji akiendi sawa. Kwa hiyo akienda hospitali anaambiwa hakuna kitu hapa, hakuna kitu. Sasa anahisi kwamba kama hakuna kitu, lakini mimi nahisi kuna kitu, hii inaweza kawa sio ya hospitali, inabidi niende upande mwingine. Lakini kitu cha tatu ambacho kinawafanyisha watu waende kwa waganga ni ile hali ya kushtuka usiku, moyo ukiwa unaenda mbio sana. Sawa? Na wengine wameshafikia mpaka wameenda kwenye hospitali kwa ajili ya kuangalia tatizo la moyo, lakini wamejikuta hawana tatizo. Sasa nashangaa kwamba sina tatizo la moyo wala pressure nimeambiwa iko sawa, lakini kwa nini moyo unaenda mbio? Basi hii itakuwa ni mambo ya kimazingara. Kitu kingine ni ile hali ya kuhisi kuchanganyikiwa, ile hali ya kuhisi uoga, hofu muda wote. Mtu mwenye tatizo la asidi anakuwa anasikia hofu muda wote, yaani muda wote anahisi hofu. Ukidondosha taya kidogo tu hapo ya sarafu anaruka, moyo unampaparika, yani anakuwa hana amani. Sasa akienda hospitali akipimwa, anaambiwa bwana, wewe hauna shida, wewe una tatizo tu la asidi. Yeye haamini kwamba asidi ndio ilifanyia vitu vyote hivi. Anaenda upande wa pili, kumbe maskini angejua kwamba hiyo ni asidi, asidi ndio inafanya hivyo vitu, lakini yeye anahisi amerogwa. Anaenda kwa waganga, analiwa hela zake, anaambiwa ndugu yake mchawi, anaanza kumchukia ndugu yake, anachanjwa chale, lakini tatizo bado liko pale pale. Sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanasumbuliwa na tatizo hili la reflux acid, chukua namba yangu bayo nipigie niweze kukusaidia, kwa sababu utapoteza pesa nyingi sana kama hautokuwa na maarifa ya jinsi gani ya kukabiliana na tatizo hili la reflux acid. Chukua namba yangu bayo nipigie niweze kukusaidia.